Mwanaisha Johari, lakini watu wengi wao wanakosea kulitaja jina langu Mwanaisha Johari. Ya, na natokea mitaa ya Kwale County.
Sure. Ni kitu gani kimekufanya leo umekuja kwa Mvera Launch, umechukua muda wako umekuja sehemu hii?
Support.
Support? Pengine umejuana na Mvera pengine kwa njia moja au nyingine ama inakuwa?
Hapana, sijajuana na Mvera. Ni vile hii production ni mahali penye nilianzia mimi kama Sultana. Kwa hiyo nimeona itakuwa vizuri nikisupport.
Oh.
Ya, kwa sababu unajua Mungu akikuweka katika nafasi nyingine ni vizuri kumsaidia mwingine na kusupport mwingine.
Ulianza lini pengine kwenye hii production ya AR?
Kama sijakosea 2019.
Imekuwaje experience mpaka sasa hivi?
Experience imekuwa nzuri na ndio maana hata pia leo mimi pia Mungu amenifanikisha nimekuwa hapa.
Umeonaje reception hapa sehemu hii? Ujio wa watu tofauti tofauti, nasikia kutoka hadi kaunti nyingine. Umeonaje pengine una tofauti gani na filamu zingine?
Nimefurahi kwa sababu kama unavyoona watu wamejitokeza kwa wingi sana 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 sana, na hata pia nimefanikiwa kuja na fans wangu 11. Ya, niliwapatia challenge na wakafanya wakapita. Kwa hiyo nikachagua almost out of fans 500 nikafanikiwa kuchagua fans 11. Ya, kwa hiyo tumejitokeza kwa wingi, nashukuru.
Challenge ilikuwa ni gani?
Challenge, wataje mafunzo mbalimbali ambayo wamejifunza katika kipindi cha Sultana. Yeah.
Na most of them walikuwa wanasema mafunzo gani?
Wanajivunia kuona kuwa watu au Kenya au tuseme dunia nzima kwa ujumla ina support disability. Yes, kwa sababu disability is not inability. Yes.
Tuzungumzie kidogo tu kuhusiana na Sultana, pengine imekupatia faida gani, vitu kama hivyo, before tuende kwa changamoto ambazo umepitia katika kufanya kazi kwenye Sultana.
Kikubwa zaidi heshima. Heshima na thamani yangu kama msanii imepanda na mengi ni mengi, lakini yeah, na opportunities mbalimbali.
Opportunity kubwa ambayo imekuja kupitia Sultana ambayo mwenyewe kutarajia kwamba itatokea ilikuwa ni gani?
Ni surprise.
Unaweza kutuibia tu kwa leo.
Ni nyingi lakini ni yenye iko karibu ni nyingi, lakini ile ambayo iko kabisa ni surprise kwa fans wangu. Yeah.
Au surprise hiyo utasema lini ama utatangaza lini?
Surprise haisemwi, kwa hiyo utaona tu boom. Yeah.
Sure. Changamoto gani ambazo umezipitia katika utayarishaji wa filamu ya Sultana kule?
Changamoto hakuna kwa sababu I was prepared. Yeah.
After Sultana sasa hivi tutarajie kwamba tunakuona kwenye sinema gani, kitu kama hivyo, filamu gani?
Nyingi nyingi sana, na kama nilivyokuambia opportunities, na pia hiyo ambayo umesema filamu ziko nyingi tofauti tofauti, lakini insha Allah ile ambayo itakuwa kwanza kutoka nitawajulisha. Yeah.
Unahisi kuna umuhimu gani katika kupush sanaa ya uigizaji? Kwa sababu Daudi Anguka pale boss amesema kwamba wako na mikakati ambayo wanataka kupush sanaa hii kwenda mbele zaidi na zaidi.
Mikakati hamna kikubwa zaidi ya support. Mikakati ni mengi, lakini ukipata support kama hivi, unaona yeye ni producer, lakini sisi tumekuja kumsaidia kusupport. Tumeona kweli producer anataka sana kutusaidia, anataka sana kutujenga. Kwa hiyo kikubwa naona ni support. Unajua ukipata support unaweza uka yeah.
Mabosi wale baada ya kumaliza Sultana sasa hivi ameleta Beki. Umependa nini kwenye new series ya Beki?
Kila kitu obvious, kila kitu ni kizuri kwa Beki. Wasanii naona kazi yao kazi nzuri. Yeah.
Sure.
Yeah.
Tuzungumzie Sultana hapo katikati, mwisho mwisho kulikuja akaja Maria kwenye ile show. Ujio wa Maria kule ndani ulionaje? Haukuona kama competition pengine ameletwa star fulani ambaye alikuwa kwenye series nyingine amekuja kwenye Sultana pale ni star, ilikuwaje?
I am my own competition, kwa hiyo sioni kama kulikuwa na competition yoyote, na pia ujio wake pia ilichangia uzuri au utamu wa filamu. Kwa hiyo kila kitu mimi naona kiko sawa.
Sure.
Yeah.
Neno lako kwa mashabiki ambao wanakutegea, wanakufuatilia, wanafuatilia kazi zako, naambia nini tukimalizia?
Nawaambia kuwa nawapenda Na waendelee kunisupport kwa sababu support ni kitu muhimu kwa msanii au mtu yoyote yule. Na nashukuru sana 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 sana, maanake wamenishikilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na waendelee kunishika hivyo hivyo hata nikiwa katika project zingine, wanisupport, wanikubali kama wanavyonikubalia, na kikubwa zaidi wamweke Mungu mbele, yeah, na wakuwe humble na wafanye bidii katika kila kitu ambacho wanakifanya, wasi give up na waendelee hivyo hivyo.